Mambo yamekwisha iva. Next Level Music NLM, lebo ya Ray Vanny, ameshare picha Alhamisi hii ambayo inamuonesha mtu aliyevalia suti. Huyu anaonekana kama ni mwanasheria ambaye anamsainisha mkataba msanii huyu, pembeni yake aliyeshikilia kalamu. Na unaona hapa mkataba mmoja ameushika huyu mwanasheria, afu mmoja uko mezani, ni kama anampa maelekezo fulani. Na huwezi kumtambua huyu msanii ambaye anasaini hapa kwa sababu picha imekatwa kuanzia kidevuni kurudi chini, kwa hiyo sura huwezi kuiona. Na Ray Vanny alichokifanya, ameweka tu caption akisema "Welcome to the big family, #NLM", na kuweka emoji za ndege na kuitag lebo yake. Kwa hiyo huyu ni msanii ambaye amesign officially katika lebo yake. Na unakumbuka tayari Ray Vanny alisafiri kwenda Afrika Kusini kwenda kufanya video mbili za msanii wake. Sasa sijui ndio huyu ama msanii mwingine tena, lakini naamini kwamba atakuwa ni msanii huyu mmoja ambaye ndio pengine atakuwa mtoto wa kwanza katika lebo yake. Bado ni ngumu kujua sana, japo watu wengine wanasema tunamjua. Kwa mfano huyu anasema tushamjua, mwingine anasema Hanstone, mwingine huyu anasema kwamba nani tena huyo chui, mbona unatua kwa hamu wenzio? Watu wana hamu sana kufahamu ni kina nani hawa. Ni ngumu sana kuweza kumjua hapa, labda kama mtu wake wa karibu ambaye alijua hiyo nguo aliyoivaa exactly anaweza akawa anajua ni nani. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua huyu ni msanii gani ambaye ame sign na Next Level Music. Kuna msanii anaitwa Maka Voice ambaye anatajwa sana kwamba ndio msanii ambaye amesainishwa katika lebo hii. Kwa hiyo tusubiri siku ambayo atamtambulisha, itakuwa ni siku tutakaojua mengi. Na mpenzi wake Paula vile vile amesupport kazi hii ama hii kitu ambayo Ray Vanny ameshare, ameweka kupitia Insta story hiyo inayosemeka "Welcome to the big family", na kuna hii hapa nyingine akaweka logo ya Next Level Music. Kwa hiyo ana support sana. Lakini kingine tukihamia kwa Paula ni kwamba Ray Vanny ameshare video, TikTok video ya Jennifer Remix, hii ngoma ambayo Ray Vanny ameshirikishwa. Paula alichokifanya ni kwamba amerekodi kipande cha kupromoti hii ngoma ambapo Ray Vanny anaimba mashairi yake, halafu Paula amejirekodi. Hii ni video ya TikTok, machozi kama akimtiririka hivi. Mwanzoni hii video aliiweka yeye mwenyewe Paula katika Insta story na aliweka vile vile katika feed ya kawaida, lakini ameitoa. Sijui kwa nini amefanya hivyo, lakini kwa upande wa Ray Vanny bado ipo na unamuona hapa akimsupport mpenzi wake. Na wengi wamekomenti hapa, kwa mfano Zanana Juice anasema wanaotamani isishe video kama mimi tujuane, msalimie Paula kaka, kaka na wifi, kwani huyu mtoto lini anarudi shule? Mwingine anasema alo, mtaachana tu. Ngoja niwahi kukomenti kabla hajaja yule jamaa anayefundisha kufunga kamba za viatu mitindo mbalimbali. Mwingine anasema ndo umeshatumwa na bosi wako uharibu trend ya Kiba bado sana. Unaona masuala ya ushabiki tena anaingia hapa. Kimaumana mwanafunzi na mwalimu. Alafu anaweka emoji ya kucheka. Ni video ambayo imepata interaction kubwa sana, na sasa hivi unaona kwamba Paula ana support sana movement ya mpenzi wake, na hiyo inadhihirisha kwamba sasa hivi hawana tena haja ya kulificha penzi lao. Kama alivyosema Fresh Jumbe, penzi ni kikohozi, kulificha huliwezi. So support kubwa sana kutoka kwa Paula kwa kazi za Ray Vanny. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.